Kuanzia 37, kuanzia mstari wa kwanza. Mwanzo 37 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwanzo 37 tunaanza mstari wa kwanza. Anasema Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Yusufu alikuwa mwenye miaka 17, alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari mbaya, habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanao wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakamchukia wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wamekuchukia wala hawawezi kusema na wewe kwa amani. Sababu ni nini? Kupendwa na Baba. Sababu ni nini? Kupendwa na Baba. Akamtengenezea vazi. Anasema wale waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika wana wa Mungu. Kinachosababisha hao watu wakuchukie ni kwa sababu umetengenezewa vazi, maana yake umependwa na Baba. Haleluya! Wako watu waliopendwa na Baba. Sasa kwa sababu wamependwa na Baba, ndugu zake wanaachilia choke, wakaanza kumtengenezea mazingira. Hata leo huenda umetengenezewa mazingira ya kuuawa, hata leo huenda umetengenezewa mazingira mabaya, sababu tu ni kupendwa na Baba. Yesu anakuja leo anasema ya kwamba hata kama walikutegea mitego ya namna gani, leo amekuja kuitegua mitego yote.
Amen.
Hata kama walikutupia mishale kiasi gani, Yesu amepanchi mishale yote.
Amen.
Hata kama wamefanya vurugu ya staili gani, Bwana amesimama anasema kila silaha inayoinuka juu yako kamwe haikai ukafanikiwa, na kila ulimi ukatoinuka Bwana atahesabu kuwa mkosa. Oh, haki na urithi wa watakatifu ni Bwana kuwalipia kisasi.
Amina.
Lazima Mungu alipe kisasi kwa ajili yetu. Nafikiri watu wengi wanafahamu habari za Yusufu kwamba alipita wapi. Mwanzo alipoona vile Yusufu hakuwa anaelewa chochote. Inawezekana ni watu wako wa karibu, inawezekana unawashirikisha maono yako, inawezekana unawashirikisha vitu vyako, lakini hao watu ni maadui zako. Bwana anakuja kulipa kisasi kwako. Bwana anakuja kukutetea. Anasema ole wa yule atenda ila, amalize kutenda ila. Bwana anaanza kazi ya kutenda ila kwao. Adui zako atapigwa mbele yako. Bwana akasimame na ukoma, maana peke yake ndiye mhukumu.
Amina.
Wakatega mitego mingi. Nikaona mtu mmoja ametengenezewa mazingira. Najua ya kwamba watoto wote wa kiume waliuawa kwa sababu ya Yesu Kristo. Kuna mtu ametengenezewa mazingira, vurugu ikatokea nchi nzima, lakini anayetafutwa ni mtu mmoja. Huenda hapo ulipo kuna kitu kimetokea cha hatari, lakini anayetafutwa ni wewe peke yako. Huenda kuna vurugu imetokea, lakini anayetafutwa ni wewe peke yako. Simama kwa miguu yako, maana utaona utukufu wa Bwana. Amekuja kulipa kisasi, amekuja kukupigania. Simama tena kwa miguu yako. Hawa Misri unaona, hautawaona tena, maana Yesu yu upande wako, nani tena wakuwa juu yako? Yuko Mungu alipae kisasi. Walifanya walivyofanya, lakini Yusufu alikuwa anaenda kwa ndugu zake, mnajua nimeota ndoto. Akawaeleza kila ndoto aliyoota, alikuwa anashirikisha ndugu zake. Ndugu zake wakatengeneza mazingira, wakasema kwa sababu ni mtu aliyependwa, acha sasa twende tukamuuze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipitishwa Yusufu alikopitishwa. Alipitishwa, kila wakimpitisha anaangukia kwenye mikono ya Mungu. Kila wakimpitisha.
Anaangukia kwenye mikono ya Mungu. Inawezekana ziko sehemu unapitishwa, lakini kila wakikupitisha unaangukia kwenye mikono ya Mungu. Kila wakikupitisha unaangukia kwenye mikono ya Mungu. Pokea kufunguliwa kwako, maana hutakufa kamwe mpaka uone utukufu wa Bwana. Amesema mbeba maono hafi hata kusudi la Mungu litimie tena. Saa inakuja mpendo, wanapoteza muda. Yuko mtu mmoja hapa ambaye ni Yusufu. Wakamtupa kule kwa yule mwanamke, wakamuuza kule. Yusufu alipofika kule akakutana balaa lingine. Yule mwanamke anamtaka tena Yusufu. Yusufu akatupiwa gerezani. Alipotupiwa gerezani wakaona kwamba imekwisha. Bado kule gerezani Yusufu akaitwa tena, akawa mbele ya Farao. Baada ya hapo Yusufu akageuka kuwa waziri mkuu. Oh, mazingira anayotengeneza sio kifo kwako, bali ni ya utukufu wa Baba. Bwana anatengeneza njia. Kama Lazaro alifufuka, hata wewe leo naenda kufufuka. Kama Lazaro alitoka kwenye mauti, na wewe leo natoka kwenye mauti. Toa hiyo leso ukaone mbele. Yesu amekuja kukutendea.
Amina.
Lazima tuvuke kwa ushindi. Kuna watu waliishi maisha fulani, alafu hayo maisha waliishi, kila mahali anakopita anaonekana yeye ni mbaya. Akienda huko kunatokea sababu, anapigwa hivi. Akisimama upande huu inatokea sababu, anapigwa hivi. Akienda huko ndugu wamemkataa, wazazi wanamkataa, marafiki wanamkataa, kwenye biashara anakataliwa, kwenye ndoa anakataliwa. Oh, simama kwa miguu yako, Bwana amekuja kwako. Leo ni siku ya kuvuka kwako. Bwana akakupe heshima tena, wala hufi tena. Nisikilize wapendwa, alipoiota ile ndoto kwamba ndugu zangu wananinamia, sikiliza, baba yake akaiweka ile ndoto, lakini wenzake wakamkanya. Inamaanisha kwamba sisi tutaanguka mbele zako. Nisikilize kitu niseme, inawezekana hawa watu hawakuelewi, lakini siku inakuja adui zako wote wataanguka mbele yako. Masaa yanakuja, waliokudharau watakuheshimu sana, watakusalimia kwa heshima kubwa, watakuita mbarikiwa, maana umebarikiwa na Bwana.
Amina.
Biblia inasema mtoto anayependwa, apendwaye na Bwana, alipendwa na baba yake, akageuka kuwa adui wa ndugu zake. Ulipendwa na Mungu ukageuka kuwa adui wa dunia, ukageuka kuwa adui wa watu. Saa inakuja na majira yasiyozaniwa. Yusufu alitupwatupwa, alirushwa rushwa, alifanyiwa kila dhihaka, alifanyiwa kila kisichofaa, akafanyiwa kila neno baya, akanenewa kila maneno machafu, lakini hawakujua kwamba wanasema na nani. Inawezekana kuna watu leo hawajui wanasema na nani. Inawezekana wanasema na rais wa Tanzania miaka inayokuja. Inawezekana wanasema na mkuu wa nchi siku zinazokuja. Hawakuelewi wewe ni nani, na ndio maana wanapambana na wewe. Laiti wangelifunuliwa wajue kwamba wewe ni nani, wasingefanya hayo wanayoyafanya juu ya maisha yako. Saa inakuja Bwana atajitambulisha kwako, na saa atakapojitambulisha kwako, adui zako wote watawekwa chini ya miguu yako. Hakuna atakayeinuka tena. Anasema hawatainuka tena kwa mara ya pili.
Amina.
Yesu atakuwa upande wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mstari wa 5 anasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Alipotoa maono ndipo walizidi kumchukia. Chuki imezidi, manake hawajui kwamba kesho yako ni nini kinatokea. Wanazidisha chuki, isikusumbue kwamba wanazidisha chuki kwako. Watakusemea kila neno baya, watakutupia kila maneno mabaya, watakuwazia kila mabaya juu yako, lakini hawaijui kesho yako. Hawajui kesho yako kuna nini kinatokea. Ng'ambo yako ni njema. Bwana anasema nitakupa raha nafsini mwako. Isubiri ng'ambo yako. Anasema walizidi kumchukia. Hatujui kwamba hizi taarifa, inawezekana unawapa taarifa njema, wao wanataka taarifa mbaya. Inawezekana wanakukalia kikao. Amesema wamekaa kikao, la si kwa shauri langu. Watakusanyana, lakini la si kwa shauri langu. Isaya 54. Oh, anasema watakaa kikao hicho, lakini Bwana atapita, atawatawanya. Watakuja kwa njia moja, watapinduliwa kwa njia saba. Watainua silaha moja, watapigwa kwa silaha saba. Oh, njia zao zitakawa ukiwa zote. Hakuna atakayesimama mbele yako hata mmoja. Hawaijui kesho yako, na ndio maana wanateseka.
Walijua ya kwamba kesho yako ikoje. Wangejua ya kwamba Yusufu atakuwa waziri mkuu. Hata leo mnajua kwamba Israeli hakunaga rais ni waziri mkuu. Hawakujuaga kwamba Yusufu atakuwa nani. Hawakuelewa. Laiti wangeelewa kesho yako iko vipi, hawa wanaoyafanya kwako leo wasingeyafanya kamwe. Manake kesho watakuja kutafuta ajira kwako. Kesho watakuja kuanguka mbele yako. Kesho wataona kwamba wewe ni mbarikiwa. Walipita kukuchafua, watapita kukusafisha. Wale wale waliopita kwa maneno mabaya watapita kwa maneno mema. Saa inakuja watazame kama unavyowatazama, lakini wakati wa kuinuliwa kwako watakuona mtu mwingine tena wa tofauti. Maisha yako yalivyo sivyo yatakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Walizidi kuongeza chuki. Kwa hiyo wanapoongeza chuki, kisikusumbue mpendwa, kisikutese kwamba kwa nini watu hawa niliwapenda sana. Kwani hamkusoma Biblia? Adui wa mtu ni yule mtu wa nyumbani wake mwenyewe. Mungu huyo mtu. Ukitaka kumfuata Yesu, beba msalaba. Adui yako ni huyo rafiki yako. Si tulishawaambia siku moja jamani wapendwa, hivi hamjuagi? Hamuelewi? Adui ya mtu ni yule mtu wa nyumbani kwake yeye mwenyewe. Ukitaka kumfuata Yesu, beba msalaba. Huyo anayemshirikisha mambo yako, huyo ndio adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi ukiwa kwenye taabu anakusaidia, ukifanikiwa anaanza kununa. Ameanzisha chuki isiyo na sababu. Hakutaka ufanikiwe. Sema, jamani, si yule nilikuwa tunasaidiana jamani. Rafiki yangu nimepata kazi. Umepata kazi? Lakini wakati jamani leo nalala njaa. Hamna shida rafiki yangu, pita tu hapo dukani, nitakupa pesa, nitakufanyia hichi na hichi na hichi na kutumia chakula hapo nyumbani sasa hivi. Jamani rafiki yangu, hebu tukutoe kidogo. Siku umefanikiwa, umepata kazi, vita vinaanza. Anatafuta mabosi wako, anatafuta kuvuruga kazi yako, anatafuta kuvuruga uchumi wako, anakusemea kila neno baya. Huyu mtu nilikuwa namsaidiaga tu, lakini yuko hivi na hivi. Anatengeneza mazingira ya kuangamia kwako. Saa inakuja, kila mtu atahukumiwa kwa maneno ya kinywa chake. Angalia sana usije ukawa adui wa mtu. Chunga sana kwenye maisha, usiwe sababu ya mwingine kupita kwenye mapito. Anasema ya kwamba ole wake anayekuwa sababu ya mwingine kupita kwenye mapito, atafungiwa jiwe la shingoni na kutupwa kwenye bahari. Saa inakuja. Ole wa mtu anayesababisha makwazo kwa mtu. Ole wa mtu anayekuwa sababu ya makwazo kwenye maisha yako. Acha yapite, lakini usiwe sababu ya kumpitisha.
Amina.
Acha yapite, lakini usiwe sababu ya kumpitisha.
Amen.
Angalia sana usiwe sababu. Walikuwa sababu ya kumpitisha Yusufu, lakini wao wakamuinamia Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanaokupiga vita leo, kesho watakuinama mbele yako. Yesu tabia yake iko namna hii. Adui yako aliyokupiga vita sana hawezi kufa mpaka analetwa mbele yako. Taarifa zitasikika tu, ujue dunia isivyokuwa na siri. Jamani, ulimwengu hauna siri. Sitaki taarifa zangu na mambo yangu yajulikane, lakini taarifa zitafika tu. Lazima Mungu akujulishe ya kwamba adui yako anatandikwa kiasi gani. Lazima kichapo ipite. Itapita tu. Ni agano lile, lakini agano jipya lipo. Ipo. Lazima kichapo kipite. Na wakati wa kichapo kupita, uwe na uhakika kwamba adui yako atajua taarifa zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikatokea njaa kubwa. Alafu ndugu yake Yusufu ndio akaenda kule wapi? Si walienda Misri kwenda kutafuta chakula? Si mnajua kwamba walienda tena kumwinamia? Walipofika kule wakamkuta ni yeye. Pata picha, unaenda kuomba kazi, yule uliyemtukana ndio unamkuta ofisini. Yaani unaingia tu hivi, bosi, kumbe ni yule. Sijui unaacha barua au unaondoka. Sijui unaomba kazi, alafu akaangalia. Kuna kitu alikuwa anataka kukitenda pale, alafu Roho wa Mungu akamshuhudia Yusufu, akamwambia acha. Umenielewa? Saa nyingine unaweza ukawa na hasira ukasema huyu mtu amenitenda hivi, lazima nimlipe hivi. Acha. Bwana anataka kukulipia kisasi. Nyamaza kimya, Bwana alipe mwenyewe. Nyamaza kimya, Bwana apigane mwenyewe. Nyamaza kimya, maana Yesu yuko kazini. Atakulipia kisasi. Kisikusumbue, usipigane. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Ukisoma Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba mtu mmoja asome Efeso 6:10. Tunataka tuone kitu. Mpendwa, nyamaza kimya, yuko anayekupigania nyuma.
Alafu hakuna mtu mbaya kama anayenyamaza, kisasi chake ni hatari. Bwana anapigana mpaka tone la mwisho. Alimwambia Sauli, pita chinja wote, usibakize hata mfalme wao, usibakize hata mnyama, watafyekwa wa kwanza hata mpaka wa mwisho. Efeso 6:10.
Nitasoma.
Amen.
Imeandikwa, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Amen. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za Shetani. Endelea mistari mingine ya chini. Vaeni silaha zote. Silaha gani tuvae?
12 nasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na wenye mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili.
Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Mpendo, usishindane kwenye mwili. Anasema akikupiga shavu hili geuza na hili lingine, alafu usikilize moto unaopita. Wapendwa, msio wepesi wa kupigana na hao watu kimwili. Msio wepesi wa kushindana nao kimwili. Akinyanyuka usinyanyuke kimwili, rudi magotini, acha Mungu afanye kazi yake. Bwana atakushughulikia mwenyewe, Bwana atapigana mwenyewe, maana mpiganaji yupo, shujaa yupo. Anasema malaika asimamaye mbele, kama kitabu cha Danieli anasema huyo Mikaeli malaika asimamaye mbele atapigana. Alipigana na wakuu wa Uajemi atakuwashinda, akakupigania atakushinda. Bwana akapigane leo.
Amina.
Endelea mstari mwingine.
13. Twaeni kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu.
Amen.
Na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmefunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa utayari na kufungiwa miguu utayari upatao kwa injili ya amani.
Amen.
Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe ngao ni imani. Ongeza nguvu ya imani ili uweze kupinga ile mishale yote. Wanakurushia mishale ya kila staili. Wachawi wanasimama wanarusha mishale, wapendwa wanasimama wanarusha mishale, majirani wanarusha mishale, ndoa inarusha mishale, kila mahali kunarusha mishale. Anasema zidisha ngao ya imani.
Amen.
Saa inakuja, ongeza kiwango chako cha imani. Inawezekana kufeli kwako ni imani yako imekuwa chini, lakini anasema imani ni silaha, kweli ni silaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amua kumtumikia Mungu, usisikilize kelele za wapigao nyuma. Amua kusimama na kweli, achana na watu wanaopiga kelele ulimwenguni. Mtafute Yesu kwa bidii, wala usitafute vitu vilivyoko chini ya jua. Amua kujikana nafsi yako na kuomba usiku na mchana. Bwana akupiganie, sio wewe upigane. Hivi hamkusikia ya kwamba Mungu wetu huwa anajipiganiaga mwenyewe? Si mnakumbuka kwamba Petro alimkata mtu sikio, alafu Yesu akamwambiaje? Naweza kutuma malaika 12 wakanizingira, wakanilinda, lakini sio wewe Petro. Shetani rudi, kamata sikio, rudisha kwa yule mtu. Maanake tusipigane kimwili, pigana rohoni, alafu uone maadui zako atakaposhughulikiwa. Wote wakatandazwe chini, adui zako wote wakakanyagiwe chini, wakapigwe na shujaa mwenyewe. Yuko Yesu anayeweza kupigana. Anasema kwamba tuvae silaha. Silaha zetu ni nini? Ziko silaha za rohoni tunazoweza kupigana. Kupigana kwetu si juu ya damu na nyama. Mpendo, ukiona umenyanyuka kupigana kwenye juu ya damu na nyama, ukianza kupigana kimwili unaishiwa na nguvu. Ukiona vita vimekuja mwilini, virudishe rohoni. Umenielewa mpendwa? Nataka nikufundishe mbinu ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona adui yako amekunyokea, rudisha vita rohoni. Mwambie tutakutana baadaye. Tutakutana, tusipigane saa ile Bwana. Yesu yuko ulimwengu wa roho, shetani yuko ulimwengu wa roho, mapanga yakatiliwe ulimwengu wa roho. Tusipigane mwilini, akaone tu matokeo mwilini. Umenielewa mpendwa? Ukianza kushindana kimwili, maanake umeishiwa na mafunuo, maanake umeishiwa na nguvu. Ndio maana unanyanyuka kimwili. Ukiona adui yako anakunyokea kimwili, tambua ya kwamba kwenye ulimwengu wa roho amefeli.
Sasa kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho amefeli, wewe simama sasa kwenye ulimwengu wa roho, mtandike ipasavyo. Hana siku mbili tatu, lazima achakazwe huyo mtu, hana nguvu tena. Ukiwaona tu wamenyanyuka mwilini, jua kwamba nguvu zao zimefeli. Kwa hiyo wewe usigeuze vita mwilini, vigeuzie rohoni. Ukiona vimekuja mwilini, sema Bwana, navirudisha rohoni, navirudisha rohoni. Alafu yuko shujaa anayepigana, Malaika Mikaeli, jeshi la malaika wa vita, usimamaye mbele kwenye kikosi cha vita, simama, maana kiongozi wako yu hai, ambaye ni Kristo Yesu, akapigane hata kushinda. Umeona wana wa Israeli wakati wakivuka kwenye bahari ya Shamu, walipofika katikati ya bahari, nafikiri ndani wakasema tunaweza tukafukiwa hapa, wakapita. Walivyomaliza wakaimba wimbo wa kumsifu Mungu. Farao naye akasema kwa sababu hao wamepita, ngoja na mimi nipite. Alipoanza safari, Mungu alimwacha jeshi la Farao likaenda lenyewe likapita, likafika katikati ya bahari. Alafu maji yakaachiliwa, zote wakafunikwa. Oh, hatutashare baraka na adui zetu kamwe. Adui zetu hatutashare baraka nao. Njia unazopita wanasema na wenyewe wanataka kupita, kama hatapita mahali ulikopita, maana yake shujaa yuko upande wako. Hatutashare baraka na adui zako. Bwana atakupitisha salama, atakukinga na mishale ya adui. Bwana lazima asimame kukupigania. Yuko Mungu anayetupigania, mfano hujawahi ona. Mkristo unatishwa na hizi mbweha za Kifilisti. Hawa ni mbweha wa Kifilisti, hawawezi kutushinda kamwe. Ni pale tu walipokosea, waliambiwa wakatilieni mbali wote, chinja chinja wote, usibakize hata mmoja. Ikibaki mbegu chafu inaleta uovu duniani. Hata leo wamekuwa mwiba kwenye mbavu za Waisraeli. Hatutaki maadui zetu wageuke kuwa mwiba kwenye maisha yetu. Katilia mbali wote, futa hicho kizazi. Ukisoma kitabu cha Zaburi 109 inakuambia kumbukumbu yao isiwepo duniani. Futa kizazi cha uovu, usikifute kwa mwilini. Usipigane nao kwamba nawapeleka magereza, nawapeleka sijui kotini, nawapeleka mbele ya hakimu, sijui nawapeleka wapi, sijui kwa maneno yangu watanisafisha. Hakuna mtu anayesafishwa na mtu, bali anayeweza kumsafisha mtu ni Kristo Yesu. Haijalishi wamekuchafua kiasi gani, yuko anayepita sasa kukusafisha. Utashangaa watainuliwa watu wakisema mabaya yako, wale wanafuta, wanasema huyu mtu ni mwema, wakisema ni mbaya wanasema huyu mtu ni mwema. Wakitangaza mabaya yako, Yesu anapita kutangaza mema yako. Wakitangaza maovu yako, Yesu anatangaza mema yako. Bwana akupiganie, adui zako washangae, ulimwengu mzima uenee wema wako. Mabaya yote yafutwe, yakageuzwa kwa maadui zako, wakachafuliwa wenyewe, wakaangamizwa wenyewe, wakapigwa wenyewe, kumbukumbu lao likafutwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hamkujua kwamba kizazi hichi roho ya Eliya itashuka tena, alafu itakatakata manabii wa Baali, itachinja chinja, wala haitakuwa na huruma. Ndivyo ilivyo hata sasa. Sio kile kizazi tulikuwa tunatembea nacho. Wanapita wanafanyia dhihaka watu wa Mungu, watu wananyamaza kimya. Wanapita wanaichafua, wanakuchelewesha. Yuko mtu aliyekufa kwa ajili yako, yuko mtu aliyeingia gharama kwa ajili yako, yuko mtu aliyekupa nguvu ya kusimama. Oh, anayepigana nyuma yako, Bwana akamshughulikie leo, asije akasimama adui yako kamwe. Wapendwa, tunapoteza muda. Hivi hamkujua kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako? Hivi hujui kwamba Yesu alipita ili usafishwe? Ili hamjui kwamba Yesu alikufa ili wewe usiwe maskini tena? Ili unajua kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya ndoa yako? Hivi unajua Yesu alikufa kwa ajili ya watoto wako? Alafu anatokea mbweha mmoja wa Kifilisti, anasimama tu anachafua watoto wako kiovyo ovyo, alafu ajui ile damu kwamba ilifanya nini. Oh, upanga Mungu ukapite kwenye kichwa chake, upanga Mungu ukapite kwenye maisha yake, upanga Mungu ukamkatilie mbali. Oh, mbingu zisinyamaze, Bwana asitulie, kiti cha enzi kikatoe majibu leo. Wanafanya fanya tu, wanafikiri kwamba yuko mtu aliyeingia gharama kwa ajili yako. Mpendwa, alitembezwa uchi mjini. Hivi hamjui kwamba kuna mtu alitembea mchi uchi ili wewe upone? Wanakutupia magonjwa kiovyo ovyo. Leo tunasikia mtu una kansa, una sukari, una presha, ikahame majira ya yuko mtu alikufia ili upone wewe. Yuko mtu alikufia ili wewe upone. Yuko mtu alikufia ili ndoa yako iwe na amani. Akasema hizo ndoa ziwe paradiso ndogo. Afu mimi mtu anayechezaga na ndoa namuonaga kidogo azimo.
Anayechezea ndoa ya mtu, mganga yoyote, mshirikina yoyote aliyesimama kupigana na ndoa ya mtu akafe majira haya. Dakika hizi akatangaza msiba kwake. Saa hii natangaza mauti kwake, maana Yesu alisema yeye ni mwanzilishi wa ndoa kwenye bustani ya Edeni, alafu ndoa hizi ziwe paradiso. Yeye anapitisha mauti, mauti yamgeukie, maana ni kifo kinatenganisha watu hawa, sio mwanadamu yoyote anayehusika. Yale mauti yaliyotajwa yakageuke kwake, yakageuke kwake, maradufu kwake, mara mia kwake. Majira haya Bwana akapigane mwenyewe. Angalia sana usioteswa mwingine. Mimi nashangaa kama ubaba unatembea na mke wa mtu, kama ni mama unatembea na mume wa mtu, pole yako, maanake tunakukatilia mbali, wala hatukuachi. Bwana akakukatilie mbali, akalipe kisasi. Hatuwezi kuomboleza kwa sababu ya watu wachache waliosimama duniani kuharibu amani, kama yule farasi mwekundu aliyepita akasema, farasi huyu mwekundu, ukisoma kitabu cha Ufunuo, ametumwa kuondoa amani duniani, lakini yule farasi mweupe akatumwa kuleta amani duniani. Tunatembea na farasi mweupe, lazima amani isimame. Maana yake Yesu amesema, amani yangu nitoavyo, si kama malimwengu atoavyo. Oh, amani haitaondolewa kamwe kwetu. Wanataka kupiga mtu anayepiga ndoa anapiga kanisa. Hivi mna habari? Unajua hamna taarifa eh? Anayepiga ndoa anapiga kanisa. Anayepiga kanisa hukumu yake ni Mungu apambane naye. Yoyote anayesimama kupigana, nilimwambia mtu mmoja, nenda katubu. Kama unapigana na ndoa, unapigana na kanisa, kifo chako kiko mlangoni. Huponi. Umepigana na shujaa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliyewahi kupigana na Yesu akapona? Yuko. Anayepigana na kanisa anapigana na Yesu. Anayepigana na ndoa anapigana na Yesu. Maana anasema mimi ni bwana harusi, nitakuja kwa ajili ya kulioa kanisa. Wote sisi ni mabibi harusi, bwana harusi ni mmoja tu. Sasa wewe unapigana na bwana harusi kama nani? Bwana Yesu asifiwe. Hatujui haki zetu, na ndio maana tunapita mahali fulani. Leo Bwana akatusaidie, tufunguliwe fahamu, tulitambue hili. Mkono wa Mungu ukasimame ushughulike. Mkono wa Mungu ukasimame ushughulike. Tumesoma tangu habari za kina Abraham, tumesoma tangu habari za kina Ayubu, tumesoma habari za kina Sulemani, tumesoma habari za kina Daudi, tumesoma habari za babu zetu Isaka, tumesoma habari zao. Hakuna aliyewahi kuwa masikini hata mmoja. Leo sisi tunatembea kwenye umasikini ili tushindwe kuhubiri Injili. Aliyekamata uchumi wako Bwana akampindue, akauachilie. Majira haya akaachilie, masaa yale yale uchumi ukaachiliwe, dakika zile zile uchumi ukaachiliwe. Hatutatembea tena kwa, hatutatumia njia ngumu kuhubiri Injili, hatutatumia wakati mgumu kupita kufanya kazi ya Mungu. Yuko Mungu anayefanya. Wakamuinua Yesu kwenye kilele. Tukisoma kitabu cha Mathayo, wakati Yesu alipofunga, wakampandisha juu ya kilele cha mlima. Yule shetani akamwambia, tazama miliki yote hii, utakaponisujudia nitakupa wewe. Manake leo kuna watu wanaitwa mafreemason, wanasema kwamba utakaponisujudia nitakupa wewe. Manake leo kuna watu wanaitwa waganga, wanasema utakaponisujudia nitakupa wewe. Shetani hana kitu, kuzimu hana kitu. Biblia inasema utajiri na heshima u mikononi mwa Bwana. Mungu akakupa utajiri wenye heshima ndani yake. Bwana akakupa utajiri wenye heshima ndani yake. Bwana akakupa heshima ya utajiri ndani yako. Alipokufa pale msalabani alisemaje? Imekwisha. Leo kwa nini unateseka na magonjwa? Mgonjwa akapone majira. Tukimaliza ibada na wewe amina, ni umepona. Hatutaki kutangaza magonjwa. Kuna watu nimeona wamepandikiziwa magonjwa kwa siri. Kuna watu wamepandikiziwa magonjwa kwa siri. Bwana akaondoa magonjwa. Bwana akaondoa hayo mauti. Bwana akaondoa magonjwa. Tunapomaliza ibada na wewe kwako imekwisha. Alisema imekwisha msalabani. Mauti yameondoka, magonjwa yameondoka, vifungo vimekatika. Oh, kila kitu kimepona, ndoa zetu zimepona, watoto wetu wamepona, uchumi wetu umepona, na afya zetu zimepona. Oh, akatangaza imekwisha. Kwa kupigwa kwa Yesu tumepona, na Bwana akakufanyia heshima na ukapone majira haya. Imani yako iko wapi? Hata chembe ndogo ya haradali inaweza kuhamisha mlima. Ya kwako ni kiasi gani? Wapendwa, tunaonewa kwa sababu hatujui haki yetu.
Yusufu alipitishwa alikopitishwa, kuna mahali alifeli. Hata kama watakupitisha kiasi gani, kwa sababu wewe ni mbeba maono, hauwezi kufa kamwe. Hapo unapopita usichoke, usikate tamaa. Bwana imeshafika wakati wa kuheshimishwa kwako, saa ya kuwa waziri mkuu. Bwana amefika mahali, ile hatua ya kufika kanisani, umefika wakati wa kutoka. Ile hatua kufika hapa siku ya leo, sio siku nyingine. Leo ujue kwamba wakati wako wa kutoka umefika, wakati wa kufunguliwa umefika, wakati wa kuona uso wa Mungu umefika. Mbona wakati mwingine mtu mmoja kaniuliza, hivi ile kanisa lilikuwa wapi? Mbona hatukulijuaga siku nyingi sana? Sio kwamba hukulijua siku nyingi sana, ulikuwa haijafika majira yako ya kuvuka. Saa imefika ni leo, majira yamefika ni sasa, na dakika ni hizi. Bwana anaenda kukutoa kwenye hilo teso. Bwana anaenda kukufungua kwenye hivyo vifungo. Mungu anaenda kukutoa. Walioko magerezani tunaachilia tetemeko, waliofungwa tunaachilia tetemeko. Habari za kufunguliwa, waliochukuliwa mateka, habari za kurudishwa, wakarudishwa watu waliofungwa. Kuna watu wamechukuliwa mateka, wanatumikishwa na adui kadri anavyopenda yeye. Ana ruhusu gani ya kumtumikisha mteule? Hivi hamkujua kwamba mtu aliyempa Yesu maisha ni mteule? Hamkutambua kwamba hao ni wanadhiri wa Kristo Bwana? Una ruhusa gani? Bwana amesema ukimgusa mtu wake umemgusa mboni ya jicho lake. Maana yake mkono wa Mungu lazima ushughulike na huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waangalie sana, wakijua ya kwamba ni wateule, watembee nao kwa akili. Maana yake ukimgusa mteule umegusa mboni ya jicho la Mungu. Yoyote anayekugusa wewe amemgusa Mungu mwenyewe. Sasa achie hivyo vita. Mwachie vita hivyo Baba. Peke yake ndiye anayepigana. Mwambie Yesu, pigana kwa ajili yangu. Yesu alisimama kwa Yusufu akapigana peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Yuko Yusufu wa leo. Imefika mahali akachoka, jamani, tena kwa Potifa, tena gerezani, tena wapi huku, tena kuuzwa. Haijalishi umepitishwa wapi, haijalishi umeuzwa, haijalishi umewekwa wapi, haijalishi wamekupitisha kwenye kifungo gani, lakini Bwana yupo kwa kupigania, lakini Bwana yuko kukuvusha. Majira ya kakuvushe tena. Liko kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Usichukuliwe fahamu zako. Kuna watu fahamu zimeshachukuliwa wako sehemu nyingine kabisa. Rudisha akili zako. Bwana anataka kukufungua. Hapo mahali ulipo Yesu amekuja kukutetea. Katikati ya neno hili Bwana anataka kukuvusha. Katikati ya neno hili anakuongezea wingi wa imani, ukavuke tena kwa kishindo kikubwa. Wamisri uliowaona usiwaone tena maishani mwako. Chora mstari, mwambie nimevuka kwa ushindi mkuu. Ha! Kama sikufia kwenye bahari ya Shamu, kwa nini nikafie mbele? Bwana Yesu asifiwe. Kama kwenye bahari ya Shamu kulifanyika njia ukapita, hata huko mbele hakuna mauti tena. Bwana akakuvushe tena kwa ushindi. Mungu akakutendee tena kwa ushindi, akakupigania, akakushika kwa mkono wake wa kuume. Sema kwa mkono wa kuume wa Mungu atakushika tena. Stefano wakati akipigwa mawe akasema, nikaona mbingu zimefunguka. Nikaona mbingu zimefunguka. Kwa hiyo haijalishi ya kwamba ni zoruba gani, haijalishi ya kwamba ni gharika gani, haijalishi ya kwamba ni moto gani, haijalishi ni wapi unakopitia, lakini jua neno moja, Yesu ni mshindi na zaidi ya kushinda. Kama yeye alishinda, na ni lazima na wewe ushinde pia. Hapo unapopita Bwana amekushindia. Hilo unaloliona halitakuwa teso tena kwako. Hilo jaribu halitakuwa kitanzi kwako. Bwana akakupiganie kwa ushindi mkubwa. Siku ya leo natangaza kuvuka kwako. Siku ya leo natangaza kuvuka kwako. Bwana akakushike mkono ukavuke tena, wala asikuache jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unapopita katika maji mengi hata kugharikisha, Isaya 43. Hata ujapopita katika moto hautakuteketeza, maana yake Mungu atakuwa upande wako. Haijalishi ni kitu gani ambacho utakipitia kwenye maisha, lakini Yesu yupo. Kwani kabla hujapita hapo Mungu hakuwepo? Wakati Lazaro anaumwa Yesu hakuwepo? Wakati Lazaro anakufa Yesu hakuwepo? Mbona alikuwepo akasubiri mpaka Lazaro akafa?
Anaumwa, aliitwa, ndugu yako anaumwa, alafu akawaambia wale watoto tulieni mpaka akafa. Alafu alivyokufa ndio akaja. Na kwa nini hakuja siku ile amekufa? Akasubiri mpaka akazikwa kaburini siku 4. Mungu anataka kutengeneza ushuhuda kwako. Hapo unakopita Mungu anataka kutengeneza ushuhuda. Anasema mwisho wa mawazo ya mwanadamu ni mwanzo wa kazi ya Mungu. Kisikusumbue kwamba kibinadamu haiwezekani. Sema kwa Kristo Yesu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Beba maono hata kufa kamwe. Kusudi la Mungu lifike linakotakiwa lifike. Wewe ndiye mbeba maono wa Bwana. Simama wote juu tumuite Kristo Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yako maombi magumu. Ukisoma ile Efeso 6:10 mstari wa kwanza anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake. Nataka kila mmoja awe hodari. Nataka uwe hodari. Nataka uwe hodari. Tunataka tusimame tumwangushe shetani. Kila unachokiona ni kigumu, leo kikawe chepesi. Wamekuzinga kwa mbele. Kuna mtu mmoja nikamuona ametafutiwa watu. Nisikilize kitu nikueleze. Inawezekana huelewi kitu ninachosema. Cha kwanza, vurugu mji mzima. Cha pili, wakamtega juu ya mlima. Cha tatu, ametafutiwa watu wa ile imani yetu kule tulikotoka. Wakamzunguka kote, alafu wakaachilia mapepo. Nisikilize mpendwa, leo unachomoka. Walivyoachilia mapepo, wakawa watu watatu wamemzunguka. Wale watu wote walikuwa wa ile imani, alafu wote wamejaa na mapepo. Lakini ghafla niliona mbingu zimefunguka, alafu shujaa akashuka, ule mtego ukanasuliwa, akachomoka pale. Bwana akakuchomoe leo. Haijalishi kwamba hao watoto wako wanapita wapi, haijalishi hata na wewe unapita wapi, haijalishi kwenye uchumi unapita wapi, haijalishi kwenye ndoa unapita wapi. Wamesema imekufa, lakini hakuna kifo pale. Wamesema imekwisha, lakini imekwisha kwa Yesu Kristo msalabani. Bwana anaenda kufanya upya tena. Bwana anaenda kukuinua tena. Bwana anaenda kukupa heshima tena. Bwana anaenda kukuvusha kwa ushindi mkuu. Amen. Nyosha mikono yako juu alafu tumuite Yesu. Wimbo mmoja wa kuabudu. Yesu Kristo Bwana. Hori ya Masaya. Rinda rabakuri ya masika. Nataka kusema nawe. Nawe, nawe, nataka kusema nawe. Na wewe Yesu. Sema na Yesu leo. Nataka leo sema na Yesu. Mwambie Yesu leo hicho unachokihitaji. Sema na Yesu majira haya.